Uchumi la NSSF, huwezi ukazungumzia maendeleo yake bila kumtaja nani? Crescentius Magori. Na ameshakuwa nini? Ameshakuwa director kwa muda mrefu katika mashirika mbalimbali ikiwemo la nini? NSSF. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajua jinsi gani ya kufanya nini, ya kuitengeneza na kuiweka katika uimara, sawa, bodi ya nini of directors. Na ndio maana Mo hakukosea akaamua mchague Crescentius Magori ndio awe nani pale, awe mwenyekiti on behalf of him. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa, na unapozungumzia maendeleo ya Simba vile vile ndio CEO wa kwanza, sio, umeelewa? Anatoka kuachia ukurugenzi, mwenyekiti wa ukurugenzi wa NSSF, anakuja anaikamata Simba kama nini, chief executive nini officer. Na kama tunavyofahamu kazi ya chief executive officer CEO, huyu ndio backbone ya timu ambaye ana link upande wa uwekezaji, ana link upande wa nini, upande wa asilimia 51, kwa 49 na 51, yeye ndio yuko kati. Kwa hiyo yeye ndio CEO wa kwanza wa Simba Sports Club, na tulipata mafanikio, ndio msimu wa kwanza 18 19 tunakwenda wapi? Tunakwenda nini? Robo finali katika mashindano ya nini, ya klabu bingwa, sio, umeelewa? Baadaye anatoka tayari Mo akaona nisimwache kwa sababu bado ana umuhimu ndani ya Simba, ingawa mwenyewe alijiuzuru CEO, akamkabidhi nani? Senzo Mbatha Mazingisa, akamchagua kuwa kama nani? Kama mshauri. Sasa mtu hebu fikiria, mpaka anamchagua anakuwa mshauri wa nini? Mshauri wake. Kwa hiyo yule aliyemweka pale akukosea, ina maana tayari amepata great influence kutoka kwa Mo mwenyewe. Sawa, ni yeye ndo alikuwa anamshauri. Kwa hiyo kaona kabisa alikuwa anamshauri vyema, na ndio maana amefanya nini? Amemchukua.